Wanahabari, leo tumeweza kupokea wageni ambao ni wananchi wazawa wa hapa Mbeya ambao wameona na wamewiwa kwa nafsi zao wao wenyewe kutokana na kipato wanachokipata, wakaona watupatie baadhi ya samani kwenye maofisi yetu kwa ajili ya kutusaidia wateja wanapokuja, lakini pia na askari wanapokuwa wanafanya kazi waweze kupata mahali pa kukaa. Kwa hiyo mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya pamoja na maafisa wenzangu tumeona tufike hapa tuweze kupokea hivi vifaa. Tunawashukuru sana kwa moyo wao wa upendo kwenye jeshi la polisi kulingana na jinsi ambavyo wameona tunahitaji baadhi ya samani kwenye maofisi yetu.
Ndio, kwa majina naitwa Ordinary Michael Sanga maarufu kwa jina Pablo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dimuta Solution Company Limited. Ya, tupo hapa leo Central Police wilaya ya Mbeya mjini. Tumekuja kwa zoezi la kukabidhi samani hizi kwa ajili ya matumizi ya ofisi zetu hizi. Tumeona kidogo sisi Dimuta tuwe tofauti, sio watu wa kuleta malalamiko tu tunapokuwa tuna shida. Tumeona tuwe tunaleta hivi vitu kwa ajili ya kusaidia jeshi, kwa sababu tunaamini hivi vitu vikiwa hapa, jamii nayo inapata kusaidiwa, watakaa vizuri wanapokuwa wanasikilizwa shida zao mbalimbali. Kwa hiyo hili jambo ni endelevu, tutaendelea hivyo hivyo, kwa sababu tutawasiliana na kamanda wetu wa mkoa, atakuwa anatuambia mapungufu, hata wilayani huko tutapita kwa ajili ya kuhakikisha tunatoa hizi thamani ili jeshi letu liendelee kuwa na vitendea kazi vizuri. Na tukaona tufanye hivyo kwa ajili ya kufunga mwaka, tufanye kitu kama hiki. Kwa pia hata sisi tunalishukuru sana jeshi la polisi kwa ushirikiano wao, kwa sababu hata sisi kazi zetu hizi tunafanya kupitia wao, kwa sababu bila wao, wasipokulinda wao huwezi kufanya. Maana mimi ni wakala wa mkusanyaji wa madeni. Mimi nakusanya madeni sehemu mbalimbali, taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ukikosa ulinzi nalo ni tatizo. Kwa hiyo tunaishi kwa kushirikiana nao. Kwa hiyo namshukuru sana kamanda wetu wa mkoa kwa ushirikiano wetu anaotuonyesha kwenye kampuni, na sisi tunamwahidi kushirikiana naye bega kwa bega. Kukiwa kuna lolote tushirikiane, tutatatua tu. Hivi vitu vyote vina thamani ya shilingi 1,500,000. Tumekabidhi vitu tukiamini kwamba vinaweza kuendelea kuongeza ufanisi katika shughuli zao na utendaji wao.
Mimi naitwa Ibrahim Mbembela, ni mkurugenzi pia wa Dimuta Solution Company. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tuliwa kufanya hivi kwa sababu sio mara ya kwanza kupitia kampuni yetu kurudisha kidogo fadhila kwa kile tunachokipata. Kwa tuliwa kufanya hivi kwenye jeshi la polisi, lakini bado tuna sehemu nyingine ambazo tunafanya kama Dimuta Solution Company. Na tunashukuru leo imekuwa ni siku nzuri ambapo jeshi la polisi limefanya kazi nzuri ya kukamata vitu vya raia, na sisi imekuwa siku nzuri ambayo tunakabidhi kama morali. Kwa kama vitu vimekutana kuleta morali, lakini pia na jeshi la polisi limefanya kazi nzuri ya kukamata mali za watu.
Mimi niseme tu kwamba jeshi la polisi linayo hii dhana ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, na wananchi wengi kwa kweli wamefurahia na wamefikiwa na hii elimu ya dhana hii ya polisi jamii, na ndio maana unaona hata leo baadhi ya wananchi wamekwisha anza kuona matunda ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tunashirikiana nao, na ndio maana unaona hata leo wanatusaidia baadhi ya samani katika ofisi zetu. Lakini wananchi pia wamekuwa na imani na jeshi la polisi, si hapa tu katika mkoa wa Mbeya, hapana, mikoa yote wananchi wamekuwa na imani na jeshi la polisi kwa sababu tu sisi jeshi la polisi tumekuwa karibu na wananchi. Popote wanapokuwa na shida, sisi tunakwenda kuwatatulia, na kama punde mmeona jeshi la polisi limeweza kufanya kazi ya msako kuhakikisha wananchi wanakaa katika hali ya amani. Vitu vilivyoibiwa tumevipata. Kwa hiyo kwa imani hiyo wananchi wanaguswa na wanatusaidia baadhi ya mambo ambayo sisi jeshi la polisi tunashindwa kuyafikia kulingana na ufinyu wa bajeti. Kwa hiyo wananchi wachache wanaona walisaidie jeshi la polisi.